Mfupi uliopita tayari sasa inasogea eneo hili kwa ajili ya kupokelewa kwa kile kinachoitwa water salute. Wakati ndege ile inapata mapokezi ya water salute, nitaomba brass band ya jeshi la polisi tusindikize zoezi hilo mpaka itakaposimama na taratibu zingine kuweza kuendelea. Na Watanzania tulioko hapa uwanjani kwa pamoja, wakati inapokea water salute, tutaipigia makofi mengi na vigelegele, na vijana wa hamasa nitasikia hapa mnasema yale maneno ya hamasa. Si tupo? Tumeiona eh? Mgeni umemwona? Mwali mmemwona? Sasa kazi kwenu kwa ajili ya hamasa. Tayari kabisa Boeing 787 Dreamliner inapokea water salute. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Magufuli oye! Magufuli oye! Tanzania! Dar es Salaam oye! Dreamliner oye! Haya, brass band. Asante. Imemaliza kupokea water salute na sasa inafika katika sogea kwenye eneo la maegesho. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Captain kiongozi ambaye ameambatana na timu ya mapilot kutoka shirika la ndege la Tanzania ATCL ni Captain Said Ahmad ambaye pia ni Operational Director wa ATCL. Bendera ya Tanzania inapepea juu kabisa kwenye ndege ile Boeing 787-8 Dreamliner mpya kabisa, mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa inawasili katika ardhi ya Tanzania Oktoba ya 26, 2019. Naomba Watanzania wote tulioko hapo uwanjani tupige makofi na vigelegele kujipongeza na sisi kuwa sehemu ya historia ya mapokezi ya ndege hii.
Wana Dar es Salaam. Naomba tuketi tafadhali.
Dar es Salaam oye! Tanzania safi! Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, mgeni tuliyekuwa tunamsubiri amewasili salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru Watanzania, lakini tunakushukuru na ambaye ulianzisha wazo hili. Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kuongea na Watanzania pamoja na wana Dar es Salaam ambao wamekusanyika.